Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wasio haki wanakuwazia mawazo potofu. Hakuna hata siku moja wanaweza kakaa wakasema fulani, jamani, tumfikirie na yeye katika hili. Wako watu umewatendea wema, umefanya mambo makubwa kwao, lakini ule wema wako wameugeuza kuwa fimbo. Kila siku wanatamka tu huyu fulani bado yuko hai, wanatamani hata upotee kwenye ulimwengu. Halo. Wakikuona unatembea ni kama kero kwao, kwa sababu kamba walizokufunga hawategemei kukuona unaendelea kuishi. Unashangaa mtu anakuambia kumbe bado upo, alitegemea uende wapi? Yaani mimi nifikiri ulipoumwa nifikiri umekufa. Kweli wewe ni Mungu. Manake anajua kamba aliyoifunga, alijua yaani hautatoka. Alichokifanya alijua kabisa fulani ametoka kwenye ile ajali. Kumbe alijua kabisa kwenye ile ajali nini kitatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na watu wanaofunga kamba maisha yetu ni wanafiki, hujai kuona. Yaani ana uwezo akala na wewe, akaishi na wewe, akakusaidia vitu vingine, lakini nikuhakikishie kwenye ulimwengu wa roho anayoyafanya, ukifunuliwa unaweza ukabeba panga saa hiyo hiyo kamwambia wewe tunamalizana hapa. Halo?
Amina.
Lakini ukimwangalia anavyotembea, ukiambiwa huyo fulani utakataa, yaani rafiki yangu kabisa, ndugu yangu kabisa, huwezi ukamwamini. Ndio maana leo nakwambia hatuzungumzii mambo ya mwilini sana sana, tunazungumzia mambo ya rohoni, kamba za rohoni ambazo zimeshikilia maisha yako. Kwa nini Januari mpaka Januari hufanikiwi? Mbona wengine wanafanya biashara kama ya kwako, wanajenga, wanafanya kazi kama ya kwako, wanaishi maisha mazuri. Kwa nini wewe ni hasara? Umeenda benki umekopa pesa zimeenda, umekopa huku zimeenda, hakuna kitu unafanya kifanikiwe kwa sababu umefungwa kamba, umewekewa limit. Unahitaji Bwana Yesu afanyike baraka kwako.
Amina.
Yesu akija ndani mwako hufanyika daraja, huenda kwenye ile njia iliyo mbovu, alafu analala pale kwambia pita mwanangu.
Amina.
Hauwezi kudumbukia kama Yesu yuko ndani yako, maana Yesu amesema anatengeneza njia kwa ajili yako.
Amina.
Maana kutengeneza njia ni nini? Anaenda palipo pabovu, haendi palipo pazuri. Ndio maana anasema mimi sikuja kwa ajili ya wale ambao ni watakatifu. Alikuja kwa watu ambao wanapitia shida, wanateseka na magonjwa, ambaye ni wewe umekuja hapa. Yesu anajua kabisa huna kazi, anajua huna ndoa, anajua huna biashara, lakini kazi ya Yesu ni kukupa vile ambavyo unastahili kwenye maisha yako.
Amina.
Wapo watu wanasema hutafanya biashara wewe, hutaolewa, hutaoa, hutafanya kazi, kwa sababu wanajua kamba waliokufunga. Ndio maana ukitoka umetoka kutafuta kazi, wakwambia wakupata kazi utakuwa wewe. Wanajua kwa nini wamekwambia hivyo. Huwezi kupata kweli, maana giza lililotanda kwako haliwezi kukupa kibali ofisi yote. Umesoma, una digrii, wa darasa la saba anaajiriwa, unaachwa hapo. Umeenda kuomba kazi wote, mnafanyiwa na interview, unaambiwa tutakupigia simu, wanaitwa wenzako, unabaki, kwa sababu kamba yako haiwezi kukupa kibali cha kuendelea. Umefungwa kamba, mwisho ni interview. Umefanya interview 20 kidogo, hakuna hata moja umewahi kuitwa. Kumbe kamba uliofungwa mwisho wako ni interview. Unatakiwa uikate sasa, sema mimi sitaishia interview, kazi nitakayoifanyia interview ndo kazi nitakayoifanya kwenye maisha yako.
Amen.
Halo?
Amina.
Kuna mtu akikaa hapa akianza kukusimulia, yani mimi nime ofisi fulani, hapo mimi nimepita, nimefanya interview ofisi fulani, mimi pale yaani ofisi zote amefanya nini? Lakini muulize unafanya wapi? Hana hata moja. Ukiangalia vyeti vyake vinaruhusu, ana uwezo wa kufanya kazi. Nasema leo Bwana Yesu akufungue.
Amina.
Narudia tena, leo Bwana Yesu akufungue, akuweke huru kwa jina lake.
Amina. Amen.
Nasema akuweke huru kwa jina lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua tena Zaburi. Zaburi ya 18. Zaburi ya 18 mstari wa 4. Hebu tusomee inasemaje? Anzia mstari wa 4.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Kamba za mauti zilinizunguka,
Kamba za mauti zilinizunguka,
mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Endelea.
Kamba za mauti zilinizunguka,
Sikiliza, kamba za mauti zilinizunguka,
mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
mafuriko ya uovu akanitia hofu.
Kamba za kuzimu zilinizunguka,
Kamba za kuzimu zilifanyeje jamani?
zilinizunguka.
Ehe.
Mitego ya mauti ikanikabili.
Mitego ya mauti ikanikabili.
Katika shida zangu nalimwita Bwana.
Katika shida zangu nalimwita Bwana. Ishia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kamba za mauti zipo hazipo?
Zipo.
Zipo kwa ajili ya kumzunguka nani? Halo? Ngoja nikwambie, kama unaishi kwenye ulimwengu, kamba hizo lazima zikufuate, huo umeokoka hujaokoka. Kitakachokusaidia ni neema itakayokuwepo ndani mwako, inaambatana na hivyo vitu au haiambatani navyo? Unasikia vizuri? Kwenye huu ulimwengu unaotembea kwenye hii ardhi, hizo kamba lazima zikufate, kwa sababu unaishi na watu, hauishi na wanyama. Wanyama unawafuga,